Kumekuwa na ongezeko kubwa la matumizi ya teknolojia ya internet nchini. Takriban asilimia 45 ya Watanzania wanatumia internet ambao ni sawasawa na watu milioni 23. Hii ni Kijiweni Leo ya UoI Television na mimi ni Nancy Kimbonea. Kijiwe kimeshakamilika na wageni wangu tayari wameshafika humu. Tunaenda kuzungumzia mada inasema ongezeko la matumizi ya internet nchini. Je, vijana wanatumiaje kama fursa ya kukabiliana na changamoto ya ajira? Nipo na mgeni wangu hapa Mr. Abel James. Sikiliza, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho uweze kujua ni nini au ni jinsi gani ambavyo unaweza kutumia internet kama fursa kutengeneza kipato. Mr. Abel.
Asante sana. Ya, kwa majina naitwa Abel James Mtalila, ni mwanzilishi pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Gula Limited Company. Ni kampuni wakala inayojihusisha na usafirishaji, huduma ya bidhaa, kuuza na kununua bidhaa kwa kutumia mtandao, kwa maarufu kama online business. Ndio.
Na moja kwa moja tupate maelezo mafupi kuhusiana na internet. Tunaposema neno internet tunamaanisha nini na ni jinsi gani basi vijana au watu wanaweza kutumia internet kama fursa?
Okay. Kwa ufupi nitaelezea internet. Internet ni mawasiliano ya kielektroniki kutoka kompyuta moja au kifaa ambacho kinasapoti kompyuta kimoja kwenda kifaa kingine. Na hii ipo dunia nzima kwamba mtu aliyepo Marekani kama ana internet ni rahisi kuwasiliana na mtu ambaye yupo Tanzania kama ana internet. Kwa hiyo internet ni mawasiliano ya kielektroniki kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kupitia vifaa ambavyo vinasapoti internet.
Naam.
Ndio.
Sasa moja kwa moja tuende kwenye mada kwamba ni jinsi gani basi tunaweza kutumia internet kama fursa.
Okay, kwangu mimi internet ni fursa kubwa ambayo imeanza kujionyesha kwangu tokea mwaka 2014. Imekuwa fursa kwa sababu gani? Imekuwa ni biashara ya kuweza kuniunganisha na wateja kutoka mahali tofauti tofauti katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nimekuwa nikiuza na kununua na kutuma na kupokea bidhaa kutoka nje na ndani ya Tanzania, kusafirisha nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi internet imekuwa ni kiungo rahisi kuwasiliana na wateja kutoka nje ya Tanzania na mpaka ndani ya Tanzania. Kwa internet kwangu mimi ni fursa na imenisaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Naam, nashukuru sana.
Asante.
Mmekwisha kumsikia Mr. James kwa maelezo mafupi. Nije kwenu sasa kwamba ni jinsi gani vijana wanaweza kutumia internet kama fursa kukabiliana na changamoto ambao watu wanalalamika hamna ajira, hamna ajira, vijana wengi wako mtaani sasa hivi. Je, vijana wanaweza kutumiaje kama fursa? Naam, karibu.
Naam, kwa majina naitwa Jafari Hamisi Mkele, natoka kitengo cha biashara na uchumi. Mimi binafsi naona bado kuna vijana wengi sana ambao hawatumii vizuri uwepo wa internet kama fursa ya ajira kwao. Kwa vijana wengi tukimaliza chuo kikuu au tukiwa chuo kikuu tuna take internet kama tu means of communication, ile kuwasiliana tu, lakini unakuta mtu hatumii vizuri internet kwa maana ya kwamba hajui ni namna gani talanta alionayo, kama ni mchoraji au ni mtu wa kufanya biashara, kuuza na kununua, namna gani anaweza kutumia internet kama kumrahisishia kupata hitaji lake kwa wakati. Kwa maana hiyo, mi naona vijana wengi tunatumia internet tu kwa kupata udaku, umbea na vitu kama hivyo. Lakini kama tungejikita kama kuona hii ni fursa na tukatatua tatizo kupitia internet. Unajua kwa sasa hivi kuna mikoa ambayo ni mipya, na hiyo ni mikoa ambayo ina fursa nyingi zaidi za kibiashara. Na ukiingia hata kwenye online unaweza ukaona namna ambavyo labda Iringa kuna kitu fulani kinapatikana tofauti na mikoa labda ya Tabora. Kwa sisi tu wakazi waliopo Iringa au kwa wanafunzi waliopo chuo kikuu cha Iringa, leo ukimuuliza mwanafunzi yoyote kwamba umeangalia nini kuona kitu kipya kwenye Iringa kupitia mtandao, atakwambia ah, mimi bwana sijui, au ah, mimi sio mambo yangu, sifuatilii. Kwa hiyo mimi naona bado kuna vijana wengi wana upungufu wa kuelewa hilo swala kwamba ni fursa kwao kwa ajira, kwa sababu watu wengi tumejiandaa kwa maana ya kwamba nikitoka mimi kama mwandishi wa habari nikaajiriwe katika media fulani. Mimi kama nimesoma biashara, Katika tasnia labda ya uhasibu, ugavi, masoko na nini, nikafanya tu kazi kwenye kampuni fulani, lakini huwezi kujijua kwamba au pasipo kujua kama wewe mwenyewe kupitia akaunti yako ya Facebook, Instagram, Twitter unaweza ukajishape vizuri na tukakufahamu wewe unafanya kitu fulani kama anavyofanya Mr. Abel na kampuni yake. Ni hivyo tu, shukrani.
Naam, nashukuru sana. Niliona mkono pale, karibu.
Asante sana. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Boniface Stefano kutoka Kitivo cha Sheria. Na mimi nichangie mada hii kwamba vijana wametumia vipi fursa ya ujio wa teknolojia ya mawasiliano kwa njia ya mtandao kama internet. Kwamba katika mada hii tunaweza tukaangalia kwa undani zaidi. Mimi naweza nikaichukulia katika perspective mbili kwamba kuna wengine wanaichukulia kama ni advantage, lakini kuna wengine wanaichukulia kama disadvantage. Kwa mimi nitazungumza katika maeneo mawili kwamba vijana wameichukulia kama fursa, lakini pia vijana waichukulia kama fursa, kwamba ni negative way na positive way. Kwa hiyo nikizungumza kwa upande wa positive way kwamba vijana wengi sasa hivi wamekuwa wakianzisha magrupu kama ya WhatsApp, wanaanzisha magrupu ya kibiashara, wanatuma na bidhaa mle kwa ajili ya kufanya biashara. Lakini kuna mfano niko katika group la huyu bwana James Gula Limited kwamba amekuwa akituma bidhaa mbalimbali kwenye group lile. Kwa hiyo limekuwa ikituunganisha watu mbalimbali na watu wamekuwa wakinunua bidhaa kupitia mtandao. Lakini tukija kwa upande wa negative way kwamba vijana wengi wamekuwa wakitumia social medias au mtandao kwa ujumla katika mambo ambayo si ya msingi sana, na wakati mwingine amesababisha sana katika mmomonyoko wa maadili kwa ujumla. Na tunajua kabisa kwa mlengo mkubwa kwamba uchumi na maadili ni vitu ambavyo mara nyingi huwa vinaenda pamoja. Kwa hiyo kama mmomonyoko mkubwa wa maadili ukiwepo, hata uchumi wa taifa utaporomoka. Vijana wengi wamekuwa wakiangalia pornography kwenye mtandao, lakini wamekuwa wakiangalia umbea Instagram kwamba leo Diamond kafanya nini, leo Alikiba kafanya nini, lakini they don't bother kwamba kuna mazingira ambayo wanaweza kafanya wakaitumia ule mtandao kuboresha maisha yao au kuwa na uchumi zaidi na hata kubadilisha taswira nzima ya maisha yao. Kwa hiyo naweza ndio.
Naam, nashukuru sana. Nirudi kwako Mr. Abel.
Ndio.
Biashara, tukizungumzia swala zima la biashara, mtu anaweza akabrand biashara yake kupitia mitandao ya kijamii, lakini kupitia internet kwa ujumla.
Ndio.
Je, unaweza ukaitambuaje account ambayo ni sahihi kwa biashara? Kwa sababu watu wanatumia hii fursa pia kufanya udanganyifu.
Ndio.
Yeah.
Changamoto kama hiyo ipo kwenye biashara. Siku zote kwenye biashara kuna watu ambao wanatafuta biashara kwa njia halali na wale wadhulumaji. Lakini kwenye biashara hizi za social media, mara nyingi sana watu ambao unaweza uka verify kwamba hawa watu ni sahihi ni kutokana na aina ya maudhui ya picha au video au ule umakini wao wa kutangaza biashara yao katika tovuti ya biashara fulani au katika page. Wengi wanatumia Instagram kama maduka au Facebook. Utaona ule mwitikio wa watu. Mfano mdogo nitolee mfano mdogo haraka haraka, ukiwa una download tuseme application kwenye Play Store, unakutana na maelezo ambayo yanakuonyesha kwamba hii application ni sahihi, wangapi wameisifia, wangapi wameisema vibaya. Ukiingia kwenye pages au ukiingia kwenye tovuti za biashara kubwa, mara nyingi unakutana na maoni ya watu walionunua ile bidhaa, na ile inakuwa ni feedback. Mteja ukishamtumia mzigo lazima upate feedback. Yeah.
Niwe na swali kidogo hapo kwamba unaweza ukasema ukapata maoni, kijana ndio anaanza kutumia internet kwenye biashara, anawezaje kupata wateja?
Karibu. Yeah. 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 Okay, mwanzo always waga ni mgumu. Hiyo ni kauli ambayo huwa mtu ambaye unaanza biashara lazima uwe nayo kichwani. Mwanzo huwa ni mgumu kwa sababu hamna urahisi wa kupata wateja. Kwa sababu kila mtu sasa hivi ukiangalia anafanya online business. Kila mtu sasa hivi anauza kwa kutumia Instagram. Kila mtu anauza kwa kutumia Facebook. Kwa hiyo kama kijana inabidi uje kwa njia tofauti kabisa ambayo hata kama utauza kwa kutumia Facebook au kama utauza kwa kutumia aina yoyote ya mitandao, lazima uje kwa njia tofauti kidogo. Na hiyo ni somo jingine, lakini utofauti unahitajika katika kuuza biashara yako, katika kuuza bidhaa yako.
Naam.
Ndio.
Nije kwenu pia kwa swali lile lile kwamba ni jinsi gani naweza kuitambua akaunti ambayo ni ya biashara ambayo ni sahihi. Naam, karibu.
Mimi naweza kuchangia hapo kwa sehemu kwamba jinsi gani naweza kuitambua kwamba hii account ni sahihi kwa biashara yako. Kwanza kabisa.
Tunapotaka kutangaza biashara huwa tunaangalia zaidi ni media gani au chombo gani cha habari au tuseme social media gani ambayo inatumika sana na watu, na watu hao wanaoitumia sana huu mtandao ni watu wa rika lipi, na biashara yako ni biashara gani. Kwa hiyo kwa mfano mimi natangaza labda tuseme jeans, hizi jeans zinazokuja sasa hivi, labda tuseme crazy jeans. Kwa hiyo nitaangalia mtandao upi ambao vijana wengi wa rika hilo la hizo jeans ambazo nataka kuuza wanatumia zaidi. Kwa hiyo nikitambua kwamba labda tuseme huu mtandao labda Instagram vijana wengi wanatumia. Kwa hiyo nitatumia Instagram kama one of the social media ili kubrand biashara yangu, na hata inaweza kanisababishia kupata wateja wengi sana, kwa sababu mostly wanaotumia huu mtandao ni vijana. Kwa hiyo naweza nikapata wateja wengi kupitia namna hii.
Naam, asante. Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Lakson Konda. Niko mimi naomba niwe kidogo niwe nisibezi sana kwenye biashara kwa sababu wengi wameshazungumzia biashara, lakini kwa kuwa mada inasema kwamba vijana wanatumia vipi intaneti kama fursa ya kupatia ajira, si ndio? Sasa mimi nadhani ni matumizi tu ya internet. Vijana wengi tukiwa tunatumia internet, tunatumia sana katika magrupu ya I mean, tunatumia sana WhatsApp, Facebook, yani mitandao ya kijamii vile Instagram, kuangalia videos YouTube, lakini pia hatujui kwamba ndani ya internet kuna zile blogs ambazo kuna blogs za ajira, na nadhani sasa hivi kuna system imebadilika hata ya kuposti matangazo, labda tangazo la ajira hayatumwi hivi locally kwamba uchukue karatasi ukabandike kwenye ukuta fulani, no. Yale matangazo mengi unakuta yametumwa kwenye I mean, unakuta Google au kwenye website fulani. Sasa vijana kama tunaweza kutumia internet vizuri, yani kwa kufuatilia matukio tofauti tofauti katika internet, nadhani hatuwezi tukabezi tu kwenye mitandao ya kijamii kwamba tuchati WhatsApp, Facebook, no. Inabidi tutumie pia kuingia Google, kusearch matukio tofauti tofauti. Mfano blaza ana kampuni yake, anataka labda tangaze ajira. Sidhani kama blaza unaweza ukachukua tangazo kwenye karatasi uende ukabandika labda katika ofisi ya serikali sijui wapi. No, siku hizi vijana hatupo hivyo, hatuhudhurii kwenye maofisi. Lazima utaposti mtandaoni, na ukiposti mtandaoni lazima utaenda kwenye blog ya ajira. Lakini vijana wengi sasa hivi hatuingii kwenye zile blog, sana sana tunashinda tu YouTube, tumeenda Instagram, tumeangalia udaku, tumeangalia huku, yani hatuingii katika zile blog ambazo inaweza ikakusaidia wewe kupata ajira kwa haraka. Kumbe mule ndo kuna matangazo mengi, kampuni nyingi zinafunguliwa zinatangaza ajira na ajira zipo, lakini sisi tunapataje taarifa? Hatutaki kuingia kule, sana sana tunashinda tu kwenye umbea umbea. Nadhani tukitumia vizuri zile blog tunaweza tukapata ajira, ila ajira zipo, sio kama hazipo.
Naam, asante. Mr. Abel, mwanzo siku zote ni mgumu.
Ndio.
Je, nawezaje kubrand kitu changu ninachokifanya mtu akakifahamu? Kwa kuanza, sina followers, sina chochote. Naanzaje?
Okay. Kwa ushauri ambao unaweza kutoa kwa haraka haraka. Siku zote kama unataka uanze kitu lazima uanze na mtaji. Na huwezi ukaanza bila mtaji. Hiyo biashara lazima itakuwa ni changamoto kwako. Kwa hiyo tuseme tuna base kwenye internet. Kwenye internet kuna sijui neno la Kiswahili, lakini kuna kitu tunatumia kinaitwa AdSense. AdSense ni matangazo ya kulipia ambayo unalipia, sisi tunaita traffic. Traffic ni kununua wateja. Nasema kununua wateja na maana unanunua wale wateja ambao unajua huyu mtu anataka kununua cheni ya shingoni ni ya mwanamke. Utatafuta wanawake ambao wapo katika sehemu fulani na utalipia lile tangazo kwa kujua kwamba demand ya watu 1,000, katika watu wanawake 1,000 lazima atokee hata mwanamke mmoja au wawili ambao wanaweza kununua ile cheni. Kwa hiyo mara nyingi sana tunatumia hii AdSense ambayo ni kununua wateja kwa njia ya kuweza kuanzisha biashara yako iweze kupita katika mikono ya watu mbalimbali. Na kununua wateja sasa hivi zipo katika platform zote za mitandao.
Tumia nani, platform gani ambazo sana sana ambazo unaweza kuanza nazo?
Ya platform ambazo unaweza kupata nazo kwa sasa hivi sana sana ni Instagram, Facebook. Ndio mitandao ambayo inatumika sana na Watanzania. Lakini kwa soko la nje kama ukienda Kenya, Uganda, Congo, DRC, wengine wanatumia Twitter na wengine wanatumia hadi Google.
Kama Kenya wanatumia sana sana website, tovuti. Kama una tovuti, mara nyingi huwa ni changamoto hata kuamini kile unachokifanya. Kwa hiyo kama una tovuti ni rahisi kupitiza soko lako katika masoko yao, kwa sababu ukitangaza biashara yako na kwa kutumia traffic ukalipia matangazo kwa kutumia Google AdSense, ni rahisi kwa watu kwa region ile select kama ya Kenya, tuseme Nairobi, ni rahisi wao kuweza wakiwa kwenye mtandao wana browse, ni rahisi kukutana na matangazo yako na kuclick na ile kadri unavyozidi kuclick ni kadri unavyozidi kuongeza traffic katika website yako, mimi tovuti yako.
Naam, nashukuru.
Yeah.
Nije kwenu pia kwamba unaweza kuzitambuaje akaunti ambazo ni fake? Karibu.
Mimi naona kuna akaunti nyingi sana ambazo ni fake. Kwa mfano siku hizi hata kwenye Instagram, watu ambao wanatumia tumia Instagram mara nyingi, kuna kipindi kuna namna unaweza ukaboost followers wako, ukawaongeza followers wako katika fake way, yani katika njia ambayo sio sahihi. So unakuta kuna mtu ambaye ni mgeni, ameona kuna bidhaa imewekwa pale kupitia akaunti ya mtu X, imewekwa ile bidhaa pale, mimi nimevutiwa nayo, lakini kumbe ule mtu afanye biashara, anachokitaka yeye aongeze followers, kwa maana aongeze wale followers tu, ndio malengo yake yeye. Kwa hiyo kipindi mimi ninapotaka kuinunua ile bidhaa, mfano najikuta nimepata hasara, kwa maana ya kwamba siwezi kuipata bidhaa, lakini pia nimepata hasara kwamba nimeingia ni kama nimetapeliwa, si ndio? Kwa hiyo bado kuna changamoto, kwa maana ya kwamba kuifahamu kwamba hii akaunti hii iko original na hii ni fake bado ni changamoto, lakini kuna zile akaunti ambazo ni very famous, maarufu sana, unanunua kitu na unapata kitu kwa wakati. Kwa hiyo kutambua akaunti kwamba ni fake au ni original bado tunapata shida sisi wanunuzi au watumiaji wa hizo akaunti.
Naam, nipende kusikia kwa mtu mwingine. Karibu.
Yeah. Kwa majina naitwa Noel Makundi, natokea katika tu ni Fabric can say that. Kwa upande wangu naona hivi vitu ni complicated for sure. Yaani kwa upande wetu sisi Tanzania naweza nikasema hatujawa developed that way kwamba kila mtu akawa na awareness kwamba kujua hichi kitu ni fake au vipi, especially kwenye issue za internet. Lakini I can say kwa upande wangu mimi personal, nikitaka ninunue kitu online kwanza nitaangalia, nita take time kwanza kuangalia, let's say kama ni Kilikuu, nitaangalia let's say Kilikuu mtu gani alishanunua before na mzigo ukamfikia na vitu kama hivyo. Otherwise siwezi nikanunua hata hiyo product iwaje. Kwa hiyo mimi ninachoangaliaga zile ni feedback za watu, wana argue vipi kuhusu hizo product, je, product zinafika kwa wakati na vitu kama hivyo. Apart from hapo siwezi nikasema kwamba nimeingia tu nikaona page nikaoda mzigo au nikasema okay nitanunua hichi nitanunua hichi from the first time, kwa sababu hizo mambo zipo na sisi Watanzania tunafahamika ni kupigana rahisi sana. Umeshangaa tu kidogo umeliwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo still tunatakiwa tutendee kazi pia. Hata ile naweza nikasema elimu kwamba kila mtu awe anafahamu issue za internet ni bado kwetu sisi ni tatizo. Kwa hiyo tuna adapt taratibu taratibu, ni tofauti ukicompare na Kenya. Kenya let's say mtoto mdogo tu ana uwezo wa kutengeneza website akaoperate Instagram mwenyewe bila shida bila nini, lakini sisi huku kwetu unakuta hata mtu mzima moto, lakini kwa the aim of security lazima tuangalie let's say hii website ninayotaka niode mzigo, je, kuna mtu alishaitumia, feedback zipoje? Ndo nahisi kidogo hapo tutakuwa salama.
Naam, asante. Nije kwako Mr. James pia kwamba changamoto zipo, lakini ni kwa jinsi gani at least tunaweza kukabiliana nazo ili tuweze kusogea.
Okay. Changamoto nyingi sasa katika hii biashara ambayo inakuwa na kwa wepesi zaidi, changamoto kama hizi ni kuweza kukabiliana tu nao wale watu ambao wanafanya hivyo vitu ambavyo sio sahihi. Mfano mdogo sana, watu ambao wanatumia akaunti za Instagram. Kuna wale wauzaji, mfano wauzaji wakati wengi sana wapo Kariakoo, Dar es Salaam, kwa sababu kule bidhaa zinapatikana kiurahisi. Sasa wauzaji wakati wengi wanafahamika na wauzaji wale wa jumla.
Wale kama tuseme account za Instagram, account zao ni rahisi sana kuzijua kutokana na ile mrejesho unaopata katika zile nanili zao, maoni yanayotolewa na wale wateja. Kwa hiyo wale ni watu ambao ni namba moja ambao wanatakiwa kuweza kuzuia zile vitu visiendelee, kwa sababu wale watu ambao wana account fake ndo ambao wanatengeneza kutokuwa na uaminifu katika hii biashara. Kwa hiyo kuna baadhi ya follow up tulianza kuzifanya na baadhi ya watu ambao wanafanya nanilia biashara ya mtandaoni. Wengi tulianza kutengeneza wale tunaita mascammers, kwamba ni waharibifu, wadanganyifu. Kwa hiyo tukawa tuna display zile account zao ambazo ni account fake. Hiyo ilisaidia kwa asilimia fulani kupunguza wizi wa watu kuibiwa hela kwa kupitia mitandao. Yeah, kwa hiyo mara nyingi hiyo imekuwa ni njia sahihi. Yeah, kwa hizi social media, lakini ni ngumu sana kwa tovuti kubwa kuweza kujifanyia hiyo nanilia wizi. Ingawa zipo, lakini ni ngumu kwa Tanzania. Yeah.
Naam, nashukuru. Nirudi tena kwenu kwamba ni nini wito wenu kwa vijana ambao bado pengine wako mtaani lakini hawajatambua kuwa kuna namna fulani wanaweza wakatumia internet kama fursa na wakajiendeleza kimaisha na kupata kipato. Karibu.
Jina langu ni Messi Mesha Kilyego, natokea kitivo cha biashara. Wito wangu ni kwamba vijana wabadilishe matumizi ya mitandao ya jamii, waache kuangalia umbea, badala yake wafanye vitu vyao, waonyeshe watu wajue vipaji vyao, alafu wahamasishe zaidi biashara kuliko haya mambo mengine.
Naam, asante. Karibu.
Naam, kama nilivyosema natokea kitivo cha biashara, lakini wito wangu kwa vijana, ninachoomba ni kimoja kwamba wanatakiwa watengeneze kwanza uhusiano na jamii, waangalie jamii inaenda wapi, waangalie muda unavyoenda na kuweza kujifunza mambo. Wasikae tu nyumbani wakijificha kwenye vyumba wakasema kwamba mimi siwezi. Hapana, tambua kipaji chako, shirikiana na watu walioweza, tembelea tovuti ambazo zinafanya vizuri, watu waliofanya vizuri kama ndugu yetu pale, ili waweze kutengeneza connection. Kwa hiyo kikubwa ninachokiomba ni kimoja, watumie vizuri mtandao. Mtandao una faida sana katika jamii. Asante.
Naam, asante. Haka pale nyuma.
Basi na mimi tu nitoe wito kwa vijana, hasa hususan vijana wasomi kwamba tutumie vizuri mitandao, kwa sababu mitandao ina faida na hasara. Sasa hebu tujikite zaidi katika kuangalia faida za mitandao, na badala yake tukiangalia zile faida za mitandao itatusaidia sisi katika kuitumia hiyo mitandao tutumie kwa namna gani. Lakini pia hata sisi kwetu wasomi tumekuwa tukijikita sana katika habari ya kusoma tu, labda Google tunaangalia kitu fulani tuna nini. Basi hebu tuende mbele zaidi, tuangalie hata watu waliofanikiwa huko YouTube, huko wapi, tuone walifanikiwa vipi. Tuangalie kina Bill Gates walipiga hatua. Let's look at their history, tuangalie historia zao huko nyuma walifanya nini na hata leo wako pale ni mabilionea. Kwa hiyo tukiangalia hiyo itatusaidia sana. Lakini pia kwa hapo hapo kwa vijana, tusijikite sana tu katika habari tu ya kusoma. Hebu tutumie hizi fikra zetu tulizonazo za hali ya kawaida kama vijana ambao tunajielewa na tunajitambua kwamba tunaweza kuyatumia vipi mawazo yetu ili yakatufikisha mbele zaidi na hata tukawa na uchumi mzuri kama serikali yetu inavyosema uchumi wa kati. Kwa hiyo haya mambo yote inabidi tuyapeleke kwa msingi ambayo inaweza ikatusaidia kama jamii nzima.
Naam, asante. Nimeona mkono hapa mbele. Karibu.
Yeah. Kwa upande wangu mimi naona kwamba hii ni fursa kwa vijana wengi, na naamini kwamba vijana wengi sasa hivi tuwatumia smartphone. Yeah. Kwa hiyo ni fursa moja ambayo kubwa endapo tutaiona kama ni fursa, na tusipoteze muda mwingi sana kwenda kwenye vitu ambavyo havina msingi sana, japo pia hukatazwi kuangalia, lakini ni muda unaopangaje muda wako, kwa sababu tunaamini kwamba dunia yote unatembea nayo mkononi. Kwa hiyo wewe ndio mtu wa kwanza ku make choice kwamba unataka uweje na unataka uwe nani. Kwa hiyo kwa sababu tuna uwezo wa kumiliki simu, obviously tuna uwezo wa kutumia simu, si ndio? Kwa hiyo ni maamuzi yetu binafsi kwamba mimi niitumiaje simu au mimi niitumiaje internet. Kwa hiyo Inarudi tena kwetu, hatuwezi tukamlaumu mtu fulani au hatuwezi tukailaumu government kwa sababu government haijakununulia simu, ndio? Kwa hiyo let's say ifike stage tujiangalie vijana kama vijana, nafasi yetu sisi tuna play vipi? Part yetu sisi tumebase sana kwenye complain kwamba serikali inabana, serikali mambo magumu, lakini tunasahau kwamba sisi tumetoa mchango gani. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatufanya tuwe na mawazo mgando kwamba tukaja tukaona kwamba kwenye internet ni sehemu kwamba ya kupoteza stress. Umeenda umeview videos ngapi, umefly, umeposti na vitu kama hivyo, lakini unasahau kwamba ule muda ambao umeutumia kufanya hayo mambo au zile MB ulizozitumia kufanya hayo mambo, let's say ungeamua mimi na kuku zangu, umejibrand vizuri, umeziposti tayari ungeshakuwa umemove on, si ndio? Lakini sisi tumejifungia ndani ya box kwamba kusema government haitusupport, ajira hakuna, lakini tumesahau kwamba tunatembea na ajira mkononi mkononi. Kwa hiyo ni the way of changing our mindset kama youth na kuamua kwamba sasa hivi dunia ipo hivi, tucope na dunia inapoenda, otherwise tutaendelea kulalamika na vitu kama hivyo.
Naam, asante. Nenda kwako Mitabe. Tumebezi sana kwenye biashara zaidi, lakini kuna mtu ana vipaji na vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Je, mtu anaweza akatumiaje internet pia kuifanya akajulikana?
Okay. Kama nilivyosema mwanzo kabisa, kana naelezea nini maana ya internet, ni mawasiliano ya kimtandao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa vifaa ambavyo vinasupport internet. Vipaji vipo kila kona ya dunia. Watanzania naamini kuna vipaji ambavyo ni vikubwa ambavyo haviwezi hata kuelezewa, lakini kwa urahisi tu kwa vipaji ambavyo let's say dancers, watu ambao wanacheza either michezo ya kitamaduni au wanacheza michezo ambayo ni ya kisasa zaidi, wanaweza wakatumia mtandao kuweza kujitangaza na wanaweza kutumia mtandao kuweza kuboresha vipaji vyao pia, kwamba wakajifunza vilivyokuwa vimeendelea na wakauza vile ambavyo walivyokuwa navyo. Kwa hiyo kuna matrainer, wale wafundishaji, watu wa madansa, watu wanalipwa kutokana na kufundisha, watu wanalipwa kutokana na wanavyoona zile YouTube. YouTube ina hela sana, na pia hata mitandao mingine ina hela, TikTok, Instagram, zote zina pesa, lakini ni ile namna mtu ambapo anaweza akatumia kile kipaji chake kukipresent kwa watu, kwa sababu naamini mtu ukiwa na simu ni rahisi kujichukua video unacheza ukaipandisha kwenye mtandao, na watu hata 18 ambao watakaoweza kuona, ni rahisi kufikisha ujumbe wako kwa wale watu. Kwa hiyo ni namna tu ya kutransform ile hatua uliokuwa nayo kuzidi kuipeleka katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Cha msingi ni kuto kuchoka kufanya kile kitu, kwa sababu ukionyesha kuchoka means tayari umeshindwa. Yeah.
Naam, asante. Na ni nini sasa wito wako kwa vijana ambao pengine wanatufuatilia lakini ana kipaji tayari, ana biashara tayari, lakini hajui ni namna gani anaweza kutumia internet kwa ajili ya kuweza kubrand kitu chake alichokuwa nacho?
Okay. Kwa vijana ambao ambao wanakuwa, ambao ana kipaji, ana talanta aina yoyote aliyobarikiwa, wafanya biashara wakubwa, ma YouTubers wakubwa, kila mtu sasa hivi dunia sasa hivi ana link up kutumia mtandao. Ulichokuwa nacho hata kama ni kidogo, kitoe, watu wanaweza kukunyanyua. Kwa sababu mimi sikufika hapa kwa sababu, yani mimi kama mimi nimepitia katika mikono ya watu wengi sana, na kati ya hiyo mikono iliyonibeba ni ile kutokujificha kile nilichokuwa nacho, ni kujaribu kukionyesha kadri ya uwezo wangu. Na hata kama unahisi kuna kasoro katika kipaji, hamna mtu aliyekamilika katika hii dunia. Ni rahisi kutoka na kuonyesha mapungufu yako. Mapungufu yako ni rahisi mtu kuyarekebisha mapungufu yako na kujua wapi kwa kuelekea. Kwa vijana, ndugu zangu, watu wote ambao wapo lika langu chini na ambao wanakuwa, waitumie internet katika njia ambayo ni sahihi zaidi ya kuleta maendeleo katika nchi yetu, kwa sababu sisi tunahitaji kuingiza pato kubwa la nchi kushinda watu wote, kwa sababu sisi ni vijana na internet inaweza kusababisha tukaingiza pato kubwa zaidi kushinda hata serikali. Kwa hiyo tutumie mawazo ya kinifu, tutumie utashi, ujuzi kwa kuweza kutumia internet. Hata kama hatujui, tujaribu kuuliza. Kuuliza sio ujinga. Unauliza, unaeleweshwa, unakuza kipaji chako, unatangaza biashara yako, unatangaza brand yako, unajitangaza wewe mwenyewe.
Unapofikia mafanikio. Kwa cha msingi ni kuto kujifungia ndani na kutoa kile kilicho katika fikra zetu na kuweza kukiendeleza zaidi.
Naam, nashukuru sana.
Asante sana.
Yeah. Na mtazamaji wa UoI TV, hii ilikuwa ni Kijiweni Leo. Mimi nakwambia usilolijua ni kama usiku wa giza. Internet unaweza kuitumia kama fursa kuweza kutangaza kipaji chako, kutangaza biashara yako uliyokuwa nayo. Unaitumiaje internet? Ibakie kwako. Wewe ni msomi, hujasoma, lakini usifungie ndani kile ulichokuwa nacho. Hii ni Kijiweni Leo ya UoI TV. Endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook kwa jina la UoI TV, pia katika YouTube channel yetu kwa jina la UoI TV. Mimi ni Nazi Kimbonea. Huu ndio mwisho wa Kijiweni Leo, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Tunawatakia